Hello, hello, mko aje? Mnaendelea aje? Me I'm good, I'm okay. Kwanza kabisa acha niwashukuru kwa wale ambao mmenisubscribe pia. Thank you so much and be blessed. Na kama huja subscribe, subscribe tafadhali. Subscribe, that's the only support you can give me. Anyway, mimi I'm here to congratulate Senior Dave. Senior Dave kama angekuwa ana make moves kama hizi zenye ana make saa hii vile tunaongea, hata hizi mission zote zingekuwa successful na tungekuwa tumezimaliza kitambo sana. Hata hatungelia vile tumelia. Mnajua tumelia sana. Mnajua kwa wale watu ambao tumekuwa naye from the start until now, tunajua kabisa the pain we have passed through. Tunajua kulia tumelia, tunaenda kucheka kidogo, tunaanza kulia tena. But mimi namwambia hizi moves zenye ameanza kumake saa hii, they are good moves, na asirudi nyuma tena, ashikilie hapo na aende na hiyo gear with that speed. Maana mimi vile naona angekuwa anafanya hivyo from the start, things were to be easy, vitu zingekuwa zinaenda vizuri na mipango yote ambayo angekuwa ana make ingekuwa successful. Hata hao wachawi wangekuwa hata wamemuogopa, hawangekuwa hata wanakaribia Senior Dave, hawangekuwa hata wanakaa karibu na yeye. Kazi yake ingekuwa vizuri na maisha yake ingekuwa inaenda vizuri. But vile mnaona from hapa nyuma amekuwa akitake things like easy tu, anachukua mambo polepole, ana haraka. Ndio maana tumekuwa tukilia, ndio maana tumekuwa tukipitia haya yote. And this is the way yenye nimekuwa nikimwambia kuwa Senior Dave take action. Tusije tukanyamaza hivi, tusije tukatulia hivi, tukaenda kupata information kuwa hawa wachawi wame attack kila mtu hadi yeye wameanza kumuattack. Hastahili kuogopa anybody. Senior Dave ni mtu mjasiri, vile tumekuwa tukimjua, he is a strong man. Asije akaanza kuogopa, asije akaanza kuona kuwa hawa wachawi wamenizidi. Hapana, ni akae, ni apambane, ni ang'ang'ane, maana akianza kukaa easy, mnaona hata Bravo mwenye hata hana lolote. Mi huwa nawaambia everyday, Bravo hana lolote, hana chochote. Yeye tu ni kutegemea tu wachawi day in day out. Sasa mnaona the easiness of Senior Dave ndio imefanya hadi Bravo mwenyewe amejaza kiburi. Bravo mwenyewe amejiona kuwa anaweza fanya anything, anaweza fanya chochote, hata studio anaweza kuja vile anataka kama kwake. Kunyamaza kwa Senior Dave na kutulia tulia kwake kumefanya hadi wachawi wanataka kufanya studio kama kambu yao. Wanakuja tu anytime, wakisikia ni kuenda ni kuenda. Wameamua tu kuja studio ni kama ni kwao. Mimi hili jambo alinifurahishi, like I'm not happy. And that's why namwambia this step yenye ametake ni step yenye ni mzuri, it's a very good step na ni step ambayo itaenda kutusaidia. Na niko hapo kuambia all the things the way they are going. Ndio maana nawaambia kama huja subscribe, subscribe na weka like kwa hii video. Nitawaelezea the way things are going na vile saa hii tuko tunaenda kupata success somewhere. Kuna matunda mazuri ambayo tunaenda kupata. Na all this is about the action of Senior Dave. Senior Dave sasa ameamuka.
Mnaona ile yenye Pastor Joshua alimwambia wake up, amka kutoka usingizi, na ameamka, na mi nawahakikishia kuwa we are going to win. Sasa hapa hata hao wachawi au akina Chambe wenye wamezoea, wametuzoea, wenye wanatembea tu hata kwa studio kama kwao, wako na kiburi, wanaona kuwa hakuna mwenye atawashinda. They are going to run away. Watatoroka na watatoa mbio ngine yenye hata tutaanza kuwatafuta. Saa hii si wao wanatutafuta, Senior Dave mwenyewe ndiye ataanza kuwatafuta, na watakimbia na watakimbia vibaya sana. This is the actions we needed, ndio mambo yaweze kuenda sawa sawa. And if things will go like this, hata hiyo safari ya Zanzibar itakuwa ni rahisi. Hata hiyo kuchanga yenye imekuwa ni ngumu, yenye imefanya hata Senior Dave ameogopa live. Siku hizi hata hawezi ingia live akatusalimia, imemfanya ameogopa. Maana anaingia live anaona ni kama anatesa watu, anaingia live anaona hata hakuna kitu kinaendelea huko, watu wametulia tu, watu hawana hata ile morali walikuwa nayo. So if things are going like this, kila kitu kitarudi na mambo yatakuwa as usual, na mambo yataenda vizuri na all missions zitakuwa successful. Anyway, before tuongee mengi, ni tuombee Senior Dave na msisahau kuombea Anita, maana kila mtu anajua state ya Anita. Anita alipata accident na anaendelea kupata matibabu. Ni tumuombee aweze kupona haraka, maana akiwa sawa hata akili ya Senior Dave itakuwa settled. Mnajua tu hata kama ni wewe, if you are member of your family asikii vizuri, hata wewe huwezi kuwa na amani, hata akili yako haiwezi fikiria ikafikiria vile inafikirianga usually. So ni tumuombee sana, anapopata matibabu each day aweze kurecover very fast so that things will be okay, things will go well. Anyway, my good people, tuombeane na tuombee sana hizi nguvu za wachawi ziweze kukaa mbali na sisi. Hizi ndizo zinafanya, ndio the cause of everything, ndizo zinaleta shida mingi. Tukianza kuomba na tuombe kuwa wachawi washindwe, na mnaona Senior Dave mwenyewe ametake that step ya kukaa na Mungu, ametake that step ya kutumia Biblia kama kifaa, ameacha kutumia nguvu zake mwenyewe. Now everything will be okay, kila kitu kitakuwa sawa. Ni aamuke the same way ameanza kuamka, ni afanye vitu kwa haraka, ni asiogope. Hiyo kuogopa ameanza ati oh, nikikuja live watu wanaanza kunisema vibaya, watu wanaanza kuniambia sijui nini. Na sasa ukiacha, yes, tuseme umeacha kukuja live, umeacha kuchanga, umeamua tu umeacha, ni nani ataumia? Najua kuna mafans hawataumia. Fans ako sisi tuko mahali tuko, mafans kuna mwenye ako sijui wapi, kila mtu ako kwake. Au wenye wanakuambia wewe unachanga umefanya nini, hawawezi umia, lakini mwenye ataumia ni wewe and all those people who are near you. Maana mnaona hao watu, hao wachawi akina Bravo wote wana target those people who are near Senior Dave. They are targeting the family of Senior Dave. So akiacha ati ameacha, shida ni yeye bado zinaandama. So ni akae strong, ni akama hapo akiwa strong, the same way ameanza. Deal na huyo Bravo, malizana na yeye, because huyo Bravo even yeye ndo threat of everything, yeye ndo the cause of everything.
Hata huyu mafi ngumu unaweza pata hana shida na wewe, hana shida na anybody. Ni Bravo ndiye anaenda anamwambia I need this, I need this. Na juu tu mnajua Bravo anaenda anamwaga pesa huko hivi, juu anasema pesa sio shida, anapepa anamwaga, na mchawi anaona pesa, I have to do something. Anyway, my good people, tuendelee kuomba, everything will be okay, na tuzidi kuombeana pia sisi.